Huduma ya Jumapili ya pili, akihubiri Daktari Abel Damina, mada maombi yanayojibiwa yamehakikishwa, tarehe 14 mwezi Mei mwaka wa 2023. Yakobo sura ya kwanza 5. Yakobo anatufafanulia tabia ya Mungu, anatuambia kwamba Mungu ni Mungu atoaye na kwamba anatoa bila kutafuta kosa. Tulisema maombi sio kujaribu kumjulisha au kumshawishi Mungu na kwamba Mungu sio shida ambapo maombi na majibu ya maombi yanahusika. Isaya sura ya 59, kifungu cha kwanza mstari wa pili. Shida ya mwanadamu ni jinsi gani mwanadamu ambaye siku zote amejaa kutokamilika na dhambi anaweza kuwa na uhusiano na Mungu mkamilifu ambaye hana dhambi. Mungu hakuwahi kujitenga na mwanadamu hata katika mwanzo. Wakati pekee ambao Mungu alimwacha mwanadamu ilikuwa ni kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu. Alipokufa na kukaa kaburini kwa siku tatu alitenganishwa na mwanadamu, lakini alifufuka tena siku ya tatu ili mwanadamu hasitenganishwa naye tena.
Warumi sura ya 3 kifungu cha 10. Haki ni kusawazishwa na Mungu na ni haki ile inayomleta mwanadamu katika muungano na Mungu. Uadilifu ni mswada wa umini wa haki na bila hiyo Mungu na mwanadamu hawana msingi wa kuhusiana. Waraka wa Korinto 1:30. Yesu amefanywa kuwa mwadilifu kwetu, kwa hiyo yeye ndiye msingi wa kisheria ambao Mungu na mwanadamu wanaweza kusimuliana. Kristo ndani yako anakupa uhalali wa kuwa na uhusiano na Mungu. Waraka wa Korinto sura ya 5 kifungu cha 17 mstari wa 18. Ametupatanisha sisi kwake, kwa hiyo mwanadamu na Mungu walikutana katika Kristo. Kwa hiyo Kristo ndiye mahali pa kukutania mwanadamu asiye mkamilifu na Mungu mkamilifu, na ndani ya Kristo tuna umoja wa hali ya kutokufa. Warumi sura ya 5 hadi mstari wa 17. Msingi wa kutawala katika maisha na uhusiano na Mungu ni Kristo Yesu.
Tulizungumza sana juu ya maombi katika ibada ya kwanza. Mathayo sura ya 21, kifungu cha 21. Zingatia kwamba unatakiwa kuambia mlima huu, sio kuelezea kuambia mti, mtu hatala matunda kwako milele. Yesu akawaambia, iweni na imani ya Mungu. Maana yake imani ya Mungu ndiyo msingi wa kujibiwa maombi. Maneno ni vyombo, yana nguvu za kiroho, nguvu za uzima na mauti. Kumbuka, nguvu ya uzima na kifo iko katika ulimi wako. Wakati maneno yako yanachanganyikiwa, shetani anayapenda. Kumbuka, Mungu si mwanzilishi wa machafuko. Lazima tuwe wazi katika mawazo na maneno yetu mahali pa maombi. Kitabu cha Mwanzo sura hile wa 18 mstari wa 19. Mungu alitaka Ibrahimu atumie mamlaka na kuchukua mamlaka. Mungu hatumii uovu. Mwanzo sura ya 18, 21, 23. Ibrahimu akakaribia, akasema, Je, utamwangamiza mwenye haki pamoja na mwovu? Angalia makundi yafuatayo ya haya.
Mwanzo sura ya 18 kifungu cha 23 hadi 26. Ibrahimu anashinda mbele za Bwana na kutumia mamlaka yake kuingilia kati, akiomba rehema kutoka kwa Mungu. Ina maana Mungu ndiye anayepiga mkuki na shetani anaharibu. Mwanzo sura ya 18 hadi 28. Mwanadamu anashinda na Mungu ili kunyoosha huruma yake. Mwanzo sura ya 18, 29, 30. Ona utayari wa Mungu kunyoosha rehema yake. Mwanzo sura ya 18, 32. Ibrahimu anapiga risasi kwa sababu alikuwa ndiye mwenye mamlaka duniani. Ona pia kwamba Ibrahimu hakuwa akiomba kuacha dhambi bali hukumu. Luka 9:54 akawakemea, akasema, hamjui ninyi ni wa roho ya namna gani, kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuharibu bali kuokoa maisha ya watu. Kwa hiyo Mungu hakuwa mharibifu katika Sodoma. Mungu hajawahi kuharibu na hataharibu kamwe. Mwana wa Adamu hakuja kuharibu maisha ya watu. Wahubiri wengi bado wana mawazo yale yale potovu ya Mungu ambayo watu wa Agano la Kale walibeba. Maneno yetu ndiyo yanayotokea katika maombi.
Danieli sura ya 10 hadi 13.
Maneno yako yalisikiwa, hivyo ulipojiweka kuomba maneno yako yalisikika. Shetani hutumia mamlaka ya wanadamu kuzuia mambo, anatumia maneno ya wanadamu kufanya kazi. Danieli sura ile ya 9 hadi 3. Ombi la Danieli lilikuwa la kuingilia kati kwa Mungu ili kuwakomboa Israeli kutoka utumwani na ona malaika walizuiliwa na shughuli za mwanadamu. Ona pia kwamba wanadamu walihusika kote, kwa hiyo shetani hawezi kutawala dunia hadi mwanadamu ampe shetani mamlaka yake. Unapoomba na kuhisi hitaji la kudumu ndani yake tena na tena, unahitaji kujua kwamba Roho anataka uchukue muda wa kushughulikia na kubadilisha mambo fulani, mambo kwa Roho. Yesu alisema wapendeni adui zenu, kisha akasema waombeeni. Kwa hiyo ina maana kwamba maombi lazima yatolewe kwa upendo. Warumi sura 5:10. Tulikuwa adui lakini Kristo alikufa kwa ajili yetu, kwa hiyo tunaomba kwa ajili ya adui kupokea dhabihu ya Kristo.
Luka sura ya 22 hadi 53, akawaambia saa yenu ndiyo hii, nanyi mko chini ya nguvu za giza. Kwa hiyo nguvu za giza zinatumia mamlaka ya wanadamu. Waefeso 2:2, Waefeso 6:12, hatushindani na nyama na damu, hivyo wanadamu hawezi kuwa adui zetu. Uovu wa kiroho katika mahali pa juu unamaanisha uovu wa kiroho ndani ya nyanja ya wanadamu ambao wamewekwa katika mamlaka. Hatushindani na wanadamu, kwa hivyo usimwangalie mtu huyo, kuna roho ndani yake. Aliposema silaha za vita vyetu si za kimwili, alimaanisha tunapohubiri tuko kwenye vita ambapo tunaangusha mawazo na kuleta mawazo chini ya utii. Shetani anapenda watu wajinga kwa sababu wanamruhusu kutumia mamlaka yao. Maarifa au taarifa za shetani ziko tu kwa kiwango cha mtu aliye naye. Mhubiri sura ya 8 kifungu cha 4, palipo na neno la mfalme pana nguvu. Hilo neno mfalme halimaanishi mamlaka ya Mungu bali mtu mwenye mamlaka.
Mathayo sura ya 27, 64, 66. Wakala wa kibinadamu unahitajika kwa lolote litakalotokea duniani, ndiyo maana tunaomba. Mwanadamu anapolaani, maneno yake huwapa pepo nguvu kutenda. Yakobo sura ya 3:16. Mchungaji au Mkristo anayewalaani watu yuko kwenye ugomvi. Waefeso sura ya 4:27. Wala msimpe Ibilisi nafasi. Nguvu za Mungu hufanya kazi ndani ya mipaka ya wokovu tu, kwa hivyo uweza wa Mungu uko kwenye wokovu tu. Yohana fungu la 5 hadi 15. Huu ndio ujasiri ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Mapenzi ya Mungu ni kwamba awasikie watoto wake. Neno kuuliza lina maana ya kudai, ombi au kuomba jambo fulani lifanyike. Maombi ni kutumia au kutumia mamlaka yako duniani ili mambo yafanyike. Utukufu kwa Mungu.